Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady ameweza kuposti hapa video bwana, ambazo zinamuonesha akiwa huko Uganda.
Yep. Mm. Okay.
Akiwa huko Uganda bwana, anatembelea mitaa tofauti tofauti toka jana.
Mm. Hivi hajarudi?
Hajarudi bado, yuko kule.
Da, nikajua labda asharudi South Africa, labda alikuwa anaenda kazini hapo.
Hamna. Hamna, yuko kule bado.
Okay.
Yuko kule bado anazidi kuenjoy huko.
Sawa sawa.
Bwana, si unajua tena maisha haya.
Mm. Yupo kwa mzee.
So amepost hapa video inavyoonekana bado yuko mtaani. Anazungushwa.
Anatembelea ndugu na jamaa kule kwao. Yaani kule unakuta kuna kina shangazi, kuna kina nani, ndugu zake wengine.
Unajuaga zile kama zile za zamani kwamba bwana dada mkubwa kaja au mama kaja kutoka labda safari fulani.
Mm. Okay.
Wote mnakuwa na furaha kuona kuwa na vizawadi ambavyo wanatakiwa visambaze.
Okay. Lakini siku hizi haina haja ya zawadi, unaenda na furushi la hela, kuna unachia tu hata 20,000, 30,000, manini manini mazagazaga.
Kama tena watu wa vijijini sasa hivi ndio wanataka hivyo.
Siku hizi mpelekee mtu nini sasa? Nipe hela mtajua naenda kununua nini. Kama nitaila basi fresh. Kwa hiyo wenda Zari ameenda tu anakuwa anawachia. Jamani siku nyingi sana isee. Ulienda na wewe, si unapiga sio unapika nini, story ngapi ngapi na wachia.
Fungu.
Ya pasi 50,000 mtagawana wadogo zako, unatembea zako hivi. Maisha yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo bado yuko kule kwa baba na kwa babake.
Kweli.
Kwao kabisa.
Sasa jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari kaweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kule kwenye Insta story akiwa anatembea tembea huko anasikiliza nyimbo tofauti tofauti, ana enjoy kweli kweli.
Maisha burudani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Zari the Boss Lady bwana, hapa naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema da, we love you sana sister. We love you sana.
Tunakupenda sana. Wanampenda sana Zari kwa sura yake, muonekano wake, tabia zake, matendo yake. Wanampenda sana. Ana watu ambao wanamfuatilia wengi, ambao wanataka kujua kila siku Zari kafanya nini, Zari anaishi maisha gani. Watu wanajifunza kupitia yeye kwamba ukiongea sana sometimes uwe hivi. Kwa watu wengi ambao Zari ana inspire sana sasa watoto wa kike. Kwa sababu mimi nikianza kusema kama Zari anani inspire sana, watakuwa na wasiwasi na mimi, watu sema kwamba kwa Zari anakuinspire wewe kwa issue gani?
Wakati unatakiwa watu ambao wakuinspire wapo wengi kina
Wakina Isaac Newton, Bill Gates, ma Jeff, hao watu ambao wanaume ambao wanajua kwamba hao ni wanyama kwenye engo yangu.
kwenye engo yako.
Sasa ukisikia Zari ana inspire sana.
Mwanamke naye anaweza akasema ananiinspire sana Jeff eti. Yeye mwanamke anakubalika.
Na mwanamke kwamba jamaa anasikia alianzaga hivi, afa akatoboa. Kuna mfano kama kuna
Lakini pia mwanamke inakuwa sauti kwa mbali.
kwamba kumuiga mwanaume kwa sababu ndio na elements zake. Yaani kila mtoto atafute tu engo yake. Kama ni wa kike tafuta akina Elizabeth, Malkia Elizabeth wa Uingereza, hao watakuinspire, lakini hawa watu achie.
Kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tatizo network jamani. Network imefanya.
Ifanyeje? Inasumbua.
Labda kwao inasumbua.
Kwamba jakaa sawa.
Mwingine anasema kwamba siku zote wewe ni mzuri, always beautiful. Kwa sababu kwamba powerful vibe.
Kwa sababu kwamba dada mzuri huyu jamani. Kwa sababu kwamba good. Kwa sababu kwamba tabasamu lake tu mimi nalipenda sana.
Linakuacha hoi.
Tabasamu.
Tabasamu la Zari the Boss Lady linaua watu mpaka na vigogo. Lazima mchanganyikie, mtakaa kwa kutulia.
Sasa kwamba that is my girl, positive vibe only. Kwa sababu kwamba wewe ni unavutia sana. Wewe ni mtu ambaye unavutia sana. I love you boss lady. Kwa sababu kwamba love you boss lady.
Okay.
Kwa sababu kwamba queen of queen. Yeah. Kwa sababu kwamba morning queen, hi. Umegasa kwamba anasemaje? Anasema huyu mrembo mimi ananiinspire sana. Waga nikiangalia picha zako Mama T, hali ya kukata tamaa inapotea. Najisemea tu kama mwanamke huyu kaweza kusimama na kufanikiwa. Kwa nini mwanamke mimi nisisimame na nikaweka bidii katika mafanikio yangu? Hata kama sitakuwa na mafanikio alionayo, lakini hata yale ya kati basi lazima niyapate kama mwanamke.
Kati.
Ubarikiwa sana mama yao akina T.
Kwa kuwa mfano wa watu wanajifunza kupitia wewe.
Ana inspire.
Kwa mtu anatamani kuwa na maisha fulani kupitia wewe, anakuona Zari kama kioo chake. Yaani kiangalia Zari hivi anajua sema Zari yuko vizuri sana. Yaani Zari ni mtu ambaye anakuwa anamwangalia mimi na nimeweza kupush maisha yangu kwa sababu yeye kaweza kupambana akakuza watoto wake. Lakini yeye watu tumesema sisi hapa tumesema kwamba kasimamia mali Zari. Kasimamia mali ambazo aliziacha mume wake, kaweza mpaka sivi zipo. Hii pia ni akili kubwa sana kwa sababu ni mwanamke mwingine huenda tusingekuwa tunaongelea tena tunamuongea Zari, ingekuwa ameshaishiwa kila kitu, lakini kaziendeleza, ananunua manyumba, ananunua vitu kwa ajili ya watoto wake. Ni kitu kikubwa sana, anajitahidi na anapewa pati yake kubwa sana.
Huyu hapa sasa kwamba una damshi kinoma noma. Hongera sana mama wa taifa.
Taifa gani sasa? South Africa au Uganda?
Sasa kwamba you inspire me a lot Mama T. Wewe usimuona ameandika Kiswahili maana yake ni wa taifa la hapa Bongo.
Mama taifa si Mama Maria Nyerere kabisa anajulikana au wanatafuta ugomvi na serikali huyu.
Sasa kwamba kila siku unazidi kuwa wa moto. Kwa sasa kwamba my sweetheart. Kwa sasa kwamba good morning queen. Kwa sasa kwamba boss lady. Mwingine sasa kwamba be extra. Kwa sasa kwamba si ndio. Mwingine sasa kwamba such your Zari, you are such a beauty with a brain. Nasema unazidi kuniadmire mimi kila itwao leo. Mungu azidi kukuweka juu zaidi kwa sababu unastahili hivyo vyote.
Wewe ni wa juu, wa juu sana.
Hayo ni maombi.
Wewe utaendelea kuwa juu, juu sana. Endelea.
Sasa kwamba utafikiri Beyonce.
Kwa urembo. Utafikiri Beyonce, of course picha kama vile kama Beyonce hivi, si ma makeup si manini, makorokocho mengi.
Kwa sababu kwamba du shoga, mimi nakuelewaga sana. Kwa sababu kwamba positive vibe. Huyu mwingine anasema kwamba anasema kwamba waambie hao wote nadhani Uganda watakutakia heri katika mambo yako ambayo unayafanya kwa sababu hujawahi kufanya baya kwao. Anasema hivyo basi unastahili watu wema kwako watakao kuombea mambo ya baraka.
Okay. Ndio mazuri. Waganda kwa maana hajawahi kufanya kitu kibaya, si ndio? Sasa hata kwani Watanzania shafanya kitu gani kibaya? Na wote lazima tumwombee tu heri na neema afanikiwe.
Sasa kwamba looking gorgeous my boss lady. Kwa sababu kwamba queen as queen, absolute cute. Kwa sababu kwamba tunataka sauti please. Kwa sababu kwamba good morning pretty Zari. Kwa sababu kwamba anasemaje, nakupenda sana madam. Kwa sababu kwamba siku zote wewe ni mtu wangu pendwa.
Zari the Boss Lady.
Boss lady.
Hongera sana kwa kuwa mfano. Mabinti wengi wanakuiga. Timu yako nasema kwamba bila wewe mastaa wa kibongo wasingekuwa wanajifungua sasa hivi, wasingekuwa wanazaa. Ila wewe ulifanya hivyo ukawasema kwamba ukawapa moyo kwamba kumbe unaweza kuzaa lakini ukaendelea kuwa mzuri. Kwa hiyo toka hicho kipindi ndio maana tunaona mastaa wengi wanapata watoto.